Hapo unafanya nini? Na wewe? Unafanya nini hapo?
Wewe, Jamani, toba toba.
Wewe.
We mwanamke wewe. Na maana mpaka saizi chakula hujaniletea?
Abe mume wangu. Mume wangu umechelewa kidogo.
Bado kidogo kitu gani? Kwa hiyo huyo kuku unataka niondoke ili umle peke yako, si ndio?
Hapana.
We mwanamke nakwambia wewe, siku zako ni chache wewe. Kwanza mwanamke siku hizi sikuelewi. Chakula unapika kibovu. Nguo zangu siku hizi utakatishi. Yaani bora nikale tu hata nje bwana kuliko kula kwako. Eh? Unanichosha mimi bwana. Na nakwambia hivi, ona siku chache za kukaa hapa wewe. Utarudi kwenu nikusamee kitu gani? Kwanza najuta hata kukupata wewe. Ha, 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 ha. Wewe, nani amekupa ruksa ya kufungua message kwa simu yangu?
Ni mama.
Kwa siku hizi mamako ndo atumaga message humu. Wewe mwanamke nikusamee kitu gani wewe? Kila kitu nisamee, nisamee. Na nakwambia hivi, una siku chache za kuishi humu. Sasa ninavyokuambia wewe, naona maisha ya kukaa umeshakushinda. Wewe sio muda utarudi kwenu. Muone. Pike haraka sio unaniangalia hapo muone. Macho yamekutumbuka utazani mjusi kabano na mlango bwana.
Pungasese. Pungasese. We Punga. Shoga yangu nifungulie.
Abe, nani?
Fanya kwanza uje nje. Njoo nje.
Shoga yangu Sala. Vipi?
Acha tu.
Niambie.
Shoga yangu kwanza za
Salama vipi uko utokako?
huko nitokapo hali mbaya.
Kuna kheri huko, kuna usalama? Mbona kama hakuna usalama udugu wangu? Kuna kheri kweli, kuna usalama?
Hakuna hata usalama shoga yangu.
Vipi?
Mwanaume ashikiki, haambiliki. Mwanaume wanawake wake, mwanaume kila kitu kwake kibaya. Ukimpikia chakula mwanaume yule anakwambia chakula, anakwambia kibichi. Hujui kupika. Ukimfulia nguo anakwambia hujatakatisha. Simu yake message za wanawake. Yaani mwanaume ni vurugu mechi huko ndani. Kuchelewa kurudi nyumbani, yani nimechoka.
Mwanaume ana haya yule. Sura yenyewe imekosa mvuto, sura imekosa nuru kama sado la kukojolea. Na unamvumilia basi lakini hatosheki. Kazi ya umalaya tu. Kwa hiyo shoga yangu anakusumbua.
Niacha tu shoga yangu. Mimi mpaka natamani hata niachane naye.
Mwanaume mwenyewe afai hata kwa matumizi ya kibinadamu, eh? Unamvumilia na shida zake. Shoga yangu wewe kila siku anakulisha miogo ya kuchoma na miogo ya kuchemsha pale. Lakini mwanaume atulia, akusikilizi. Kwa nini lakini? Udugu wangu cha kufia nini? Rejesha mpira kwa kipa. Muache udugu wangu jiengue. Sasa mwanaume kama huyo wa nini udugu wangu? Na ndio maana shoga yangu umepauka, shoga yangu umekondeana, umekuwa mkomavu kama nondo shoga yangu. Achana naye. Ukaona unamng'ang'ania sasa udugu wangu? Eh? Shoga yangu ulikuwa unang'ara wewe, cheki sasa ulivyopauka utasema wakala misukule. Jiengue udugu wangu, kama anakusumbua jiengue. Na amekupata mwanamke mwenyewe. Ningekuwa mimi shoga yangu ningeshajiengua. Akimwaga ugali mimi namwaga mboga. Kwa nini akusumbue sumbue? Kama uweze shoga yangu jiengue. Achana naye. Ngoja shoga yangu cha kukusaidia hapo. Twende kwake tukaongee naye vizuri. Twende kwa kwako nikaongee naye vizuri, pengine mimi naweza kanielewa.
Baba anataka kuelewa shoga yangu.
Hebu twende kwanza tusichelewe udugu wangu. Ngoja nifunge mlango wangu hapa. Asikupe jakala moyo shoga yangu. Hebu twende nikaongee naye vizuri. Kwa asikutese kiasi hiko. Twende nikaongee naye vizuri udugu wangu.
Labda tuendelee.
Pungasese, punga. Twende. Pungasese, punga. Sasa shemu nimekuita hapa. Mimi shoga yangu kuna mambo kaja kunilalamikia. Shoga yangu kaja kunilalamikia mambo ambayo unamfanyia. Mambo unamfanyia shemeji yangu sio mazuri. Mbona umepata mwanamke mzuri tu mwenye utu na utulivu? Mwanamke hata hajarogwa. Ana sifa zote na vigezo vyote vya kuwa na wewe shemeji yangu. Kwa nini unamfanyia hivyo? Kila kitu unachokufanyia kwako wewe kibaya. Shemeji yangu sio kitu kizuri hiko. Kwa nini unamfanyia mambo meusi? Mambo ya ajabu kiasi hiko.
Shemeji wewe, mambo ya ume yanakuhusu nini kwanza? Eh? Mambo ya familia mimi na mke wangu yanakuhusu nini?
Sio ananihusu. Sio kama mimi ananihusu, hapana. Yaani shemeji yangu kama una mwanamke mwingine huko nje anakudanganya. Haya makulumbembe alioshindikana na mtume na manabii wake wanakudanganya. Huyu ndio mwanamke, tulia naye. Unataka kitu gani tena? Mbona umepata mwanamke mzuri mwenye utu na utulivu? Mambo ya kugombana sio mazuri, mnajifunga riski.
Afu sikia nikwambie, wewe mwanamke wewe, wewe ndio chanzo cha yote. Ehe, nini chanzo cha kutoa siri zetu humu ndani? Mimi nilikuruhusu ukatoa siri zetu?
Lakini mume wangu.
Lakini nini, lakini nini? Eh? Nitakupiga kibao anytime. Anytime nitakupiga slap.
Punguza hasira, utasema Hamza, shogangu mbona bwanako ana hasira sana? Au anajinisubiani huyu? Tumpunge.
Sikia. Na wewe shemeji wewe, ushoga yako nikwambie sio siri. Huyu hapa kupika zero,
Kwa hapo mimi namtetea. Shoga yangu kupika anajua. Huyu apike, huyu aloweki, achemshe, anapika. Udugu wangu ana mkono wa kupika kwanza. Kwa hapo shemeji yangu mimi namtetea. Ufanye vizuri bwana.
Acha kumtetea shoga yako wewe. Alafu nakwambia hivi, na wewe hapo ukome kuja kuingilia mambo ya kwenye familia yangu. La sivyo unachokitaka utakipata, sawa eh?
Kama humtaki ni bora umwambie ajiengue kuliko kumpotezea muda. Haya mambo anafanyia sio mambo mazuri kabisa.
Inuka uondoke. Inuka uondoke bwana.
Udugu wangu utamalizana naye mwenyewe mume wako. Mimi ngoja nifanye msafara. Lisije likanikuta jambo hapa. Bwana wako mwenyewe ana kichaa huyo.
Mambo. Yaani mwenzio ninajisikia mpaka joto unavyoniona.
Sio unajisikia joto sivue nguo.
Dada, ninaombea. Unajua ninaombea? He.
Umbea umbea.
Katika pita pita zangu nikamkuta Pungasese yupo na mme wako. Yaani wapo kwenye mahaba moto moto. Unajua moto moto? Unayoyajua yote nimeyakuta huko.
Hivyo bibi utaacha unafiki lini wewe? Utaacha unafiki lini wewe? Wewe mbona mnafiki sana?
Sawa.
Umeona ufuate umbea kote umeshindwa somo mwa kuletea mimi, si ndio?
Ha. Kwa hiyo ina maana ninachokwambia wewe, tatizo uzuri wangu mimi naongeaga kwa vitendo.
Kwa vitendo gani?
Unataka nikuonyeshe?
Vitendo gani ulivyo navyo wewe? Yaani mume wangu kwanza hana mbambamba.
Eh?
Huyo Pungasese shoga yangu ndo kabisa. Yaani hawezi kufanya vitu kama hivyo.
Eh?
Koma.
Kwanza ngoja nikupe pole. Alafu uangalie wewe mwenyewe. Sitaki hata maneno mengi. Angalia hapa. Huyu ni nani?
Eh?
Eh.
Macho yangu ama?
Ya kwako wewe mwenyewe. Umeona?
Yaani huyu ni Pungasese kunifanyia mimi vitu kama hivi jamani?
Umeona?
Kweli?
Eh.
Kwa macho yangu.
Hey, bibi wewe, lakini mwanamke kaumbiwa kifua.
Asante shoga yangu.
Naomba atakavyokuja hapa usimwambie mmeo.
Yaani Pungasese kwa kunifanyia mimi vitu kama hivi, namfikishia mambo yangu yote, matatizo yangu yote. Nikigombana na mume wangu nitamwambia. Yeye kunifanyia vitu kama hivi kweli?
Mimi ndo naenda hivyo.
Sasa mke wangu, mimi ndo naondoka hivi, sawa? Kwa baadaye hela ipo pale, sawa?
Ipo eh?
Hapo yani full kujiachia.
Lakini mume wangu, kwani tusingeenda wote?
Mke wangu, hiyo sherehe nikwambie tu labda ukweli. Hiyo sherehe ni wanaume tu. Hata pale wameandika wanawake tunawapenda lakini hamruhusiwi. Kwa ni wanaume.
Haturuhusiwi.
Yaani nyinyi hamruhusiwi hata kuonekana, hata kiatu chako hakiruhusiwi kuonekana pale. Kwa hiyo baki ndani, utakula cha mchana, ndio hivyo maisha yanaenda.
Sawa.
Usitoke maana ukitoka humu wasije wakaiba TV.
Haya, kuwa makini.
Yaani kipenzi changu la Azizi, umejua kunikosha nafsi yangu, umejua kunikosha roho. Eh? Nimeenjoy hatari. Ila sasa mimi ninachotaka uachane na yule mwanamke.
Wacha.
Mwana kama yule mwanamke gani? Mwanamke ana shape kama pipa la pombe. Ah.
Sasa wewe nitamwacha yule wa kuzuga tu eh. Yule namzuga, ndio maana mimi nakwambia yule pale unapoona miezi miwili sijamgusa wala nini, nakuja kwako tu.
Ndio mimi najua si unanipenda. Yule anajipendekeza, kuna kupenda na kujipendekeza. Yule anajipendekeza, mimi najua kama humpendi.
Yule nimpendee nini? Si ndio maana unaona mimi wala simjali, wala sina muda naye. Mimi nakupenda wewe. Naona najua lakini yani
Mpige kikono tu ajiengue.
Yani cheki kwanza hapo tabasamu.
Hivi mwanaume, hapo unafanya nini? Na wewe? Unafanya nini hapa?
Wewe.
Wewe.
Toba.
Unaniaga. Unaenda kwenye sherehe. Hii ndo sherehe. Na huyu ndo Ige. Si ndio? Kila siku ukitoka ugomvi mimi na wewe. Kila siku ukitoka ni ugomvi mimi na wewe. Unakuja kufanya mambo ya kipumbavu kama haya. Unafanya mambo ya kipumbavu kama haya.
Hamna mke wangu.
Pungasese,
Eh?